أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم
Tuko katika benchi muhimu hapa na shekhe langu Sheikh Ali Bahero. Kipindi kama hiki Jaula fi ashri Dhilhijja, matembezi katika masiku 10 haya bora ya Dhilhijja. Tutazungumzia mengi inshallah biidhnillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Almushahidin alkiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah washukru lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuamsha salama salimini. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Tuko katika benchi muhimu hapa na shekhe langu Sheikh Ali Bahero, na kipindi chetu hiki kwa siku kama hizi tukufu, masiku 10 bora ya Dhulhijja, tumekiita kipindi kama hiki Jaula fi ashri Dhulhijja, matembezi katika masiku 10 haya bora ya Dhulhijja. Tutakuwa tunazungumzia mambo mengi sana yanahusiana na masiku kama haya, lakini kabla ya yote hayo ningependa kumwamkua shekhe wangu Sheikh Ali Bahero. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Shekhe, karibu katika jaula yetu hii ya leo katika masiku kama haya matukufu, na tutazungumzia mengi inshallah biidhnillah, lakini nimpatie nafasi shekhe aweze kuamkua na atufungulie na mukaddima wake inshallah.
La bas. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Uhakika ni kikao muhimu sana ambacho kitatufaidisha sisi wenyewe kama maduat na kiwafaidishe wasikilizaji wetu wote Mashriq na Maghrib. Uhakika tuko kwenye masiku muhimu, au kwa ile lugha ambayo unaweza kusema ni lugha nyepesi, tuko kwenye ile misimu muhimu tayeb, ambao ni hizi siku 10 za Dhulhijja.
Naam, msimu muhimu.
Lakini kabla ya yote, Sheikhana, hapa naona pana siri ya kina isiyoeleweka au wengi hawaifahamu.
Naam, naam, naam,
Na siri iliyoko ninayoiona ni kuwa sisi kama wanadamu umri wetu
naam, naam,
unaweza kukidhi kinamna gani?
naam,
Maana maisha yetu ni mafupi sana na hatujui wakati wowote unaweza kuondoka.
naam, kabisa.
Sasa tutakidhia vipi mengi ambayo yametupita sisi na umri wetu ni mchache sana?
Hususan ummati Muhammad umri wao ni mdogo sana, tofauti na umma uliopita,
Kama unaweza amaru ummati ma baina 60 ila 70.
60 wa 70. Naam,
Sasa mpaka mtu anaingia katika laini sasa ni Muislamu wa kisawasawa, siku chache zilizobaki zitakidhi yote yale tuliyoharibu.
naam,
Pengine ujuzi uko kwa Mungu, ndipo tukapata hii misimu tofauti tofauti za miezi mitukufu, mwisho kama mwezi mtukufu wa Ramadhani, zikaweka vipindi tunapata ujira mkubwa, pengine kukidhia hii miaka yetu michache ambayo tumepitwa na mengi sana.
ndio, ndio, naam, kabisa,
Sijui pengine kwenye muono wa kinamna, maana mfano kama Lailatul Qadr waambiwa mtu akiwahi huankana ulifanya ibada miaka 83 ambao miaka yetu ni 60 la naam.
naam, naam, ila 70.
Ama sasa twaona
Kwa hivyo ni kweli, ni kweli. Kwa hivyo hizi ni bonus kama Mwenyezi Mungu ametupatia kuweza kuwafikia umma uliopita walioishi miaka mirefu
naam. Kwa hivyo ina maana hivi vipindi vataka vitumike kikamilifu sana, ambao ndio lengo sasa ya jilsa na jaula kama hii, kuweza kuangalia zile siri za kina ambazo zitatupa sisi raghba sana katika kuzitumia hizi siku 10 za mfungo tatu.
kabisa. Naam, ndio, inshallah.
Naam.
Nafikiri mukaddima wetu wa shekhe wetu umetukumbusha mengi sana na ni musimu wa kupatiliza mengi sana, lakini Yote hayo fuatana na sisi katika matembezi haya ambayo tumekusudia na shekhe langu Sheikh Ali Bahero, ili tuweze kukufaidisha mambo muhimu sana yaliyoko katika masiku kama haya, na vile vile masiku yote katika mwaka mzima Mwenyezi Mungu ametuwekea nini na nini katika yale ambayo shekhe ametugusia.
Naam. Naam. Naam.
Fuatana na sisi katika jaula kama hii, utafaidika mengi zaidi.
Naam. Alhamdulillah. Allahumma salli.
والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Almushahidin alkiram, tukiwa tunaendelea na jaula yetu, tuko katika benchi yetu ya mwisho na shekhe wetu Sheikh Ali Bahero, tukimalizia kipindi chetu hiki cha leo kuzungumzia a'mal mbalimbali za kheri ambazo tukifanya katika masiku kama haya bora, basi ni katika amali ambazo Allah anazipenda zaidi kuliko amali hizi zingefanyika katika masiku mengine. Na fadhilatu Sheikh, ukiziangalia hizi amali ambazo ziko katika masiku kama haya zinakwenda kwa tabaka ya watu aina mbili. Kuna ndugu zetu ambao wako katika viwanja vya haji wanatekeleza manasikul haji, hizo ni ibada mbalimbali ambazo zipo, na kuna wale wengine ambao pia Allah hakujalia kuweza kupata safari kama hii ya haji, wako katika miji yao na wao pia wanatakiwa wafanye amali mbalimbali ili waweze kuzidisha fadhila katika umri wao. Tuzungumzie hizi mwanzo ambazo ndugu zetu wametangulia, wameenda katika ardhi tukufu, wako katika Makkah al-Mukarrama, tayari wanangoja masiku ya kukaribia kufanya amali hizi za kheri. Pengine utueleze ni amali gani hizi ambazo wanazifanya ndugu zetu wakiwa katika sehemu kama zile tukufu.
Naam, shukran jazila akhi alkarim Sheikh Ahmed, barakallahu fik.
Naam. Naam.
Ni kwanza ni ningependa wasikilizaji wetu waelewe ya kuwa yaweza kibinadamu ukaona pengine Sheikh Ahmed leo ni katika jumla wa waliosafiri, mimi, amina ya Rabbi, lakini mimi ikawa ni mwenye kubaki hapa hapa, pengine ipiche kibinadamu ya kuwa nitampacha vipi Sheikh Ahmed, maana kule taswali vipindi vitano haram ni kwa siku 100,000, kwa hivyo kwa vipindi vitano 500,000.
Naam. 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 Pili kwenda haji. Mwenyezi Mungu ajalie inshallah. Naam. Naam. Ndiyo. Naam. 5, 100,000, swala moja hiyo, 500,000.
Mimi nitampata vipi? Pengine moyo kidogo ufinyike finyike, lakini angalia, subhanallah, fadhila za Mungu na neema zake, walioko kule Mwenyezi Mungu amewahusishia ibada na akawapa nguvu za kuzifanya ile ibada.
Naam. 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 Naam.
Maana pengine sisi tuliowahi kisha tukaja tukawaelezea ndugu zetu, ukiweko kule wasahau na utokapo.
Kabisa. Naam. Kabisa.
Yote ni katika athari zile ibada.
Naam.
Ukiingia katika ibada ya tawaf, ile kuizunguka Alkaaba mara saba, subhanallah, zile hisia zako huwa ni nyingine.
Naam. Al-Kaaba. Naam. Naam. Naam.
Wakati unapolisalimia Hajarul Aswad, la ilaha illa Allah, wajihisi kama umetolewa mwili ukaveshwa mwili.
Aswad. Naam. Kwa mwili mwingine. Subhanallah.
Ibada ambayo ina siri kubwa sana kiasi ambacho ule atakaye pata taufiki ya kule pia nafasi huwa hatakiwi.
Naam. Aipoteze kabisa.
Ndipo ukaambiwa alofaradhishiwa hija
Naam.
haitakiwi kwake kuzungumza maneno ovyo kulingamana na hali ilivyo.
Kabisa.
Neno lako jema si jema hilo pengine, swala yako si swala pengine, suna yako.
Naam. Kabisa.
Ukitoka ukienda katika sa'i baina Safa wal Marwa, inakuletea picha ya nyuma, hapa kulikuwa kukifanywa vipi na sasa twafanya vipi hapa hapa.
Na Safa na Marwa na Marwa. Naam. Naam. Kabisa.
Manake kule kulikuwa kukifanywa sio yanayomridhisha Mungu, yakenda yakabadilishwa, wafanya yanayomridhisha Mungu.
Kabisa. Mridhisha Allah.
Sasa kwa unaifanya ile ibada kwa shauku, sijui wajihisi mwili wako uko namna gani.
Kabisa.
Hai hapo hata pengine nimekupigia mfano ni wewe uko huko, hai sisi tulioko huko.
Naam. Kabisa. Kabisa.
Subhanallahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na neema zake na kwa kuwa mja wake achangamke katika kumfanyia ibada siku ya Arafa, ambao Arafa iko kule bila shaka hili ni jambo ambalo halina mushkili.
Naam. Kabisa. Naam, siku Arafa. Ndio. Kabisa. Kabisa.
Arafa iko kule na watu wamejikusanya min kulli fajjin amiq, na tukisoma huo mkusanyiko hata ni hatari, bali waambiwa malaika namna walivyo wengi, pengine tuweza kusema wengi kushinda hata hiyo idadi walioenda haja.
Naam. Amika kabisa. Naam. Kabisa. Naam. Kabisa. Ya walioenda. Subhanallah.
Subhanallah. Haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anajifakhiri na kuambia malaika, tazameni waja wangu waliotoka kila katika upande, huku wanafanya istighfar na kuninyenyekea na washuhudisha, wakafa billahi shahida.
Kabisa. Ndio. Kabisa. Shahida kabisa kabisa.
Lakini sema na washuhudisha kuwa nimewaghufiria wao.
Hakuna neema kama hiyo.
Iko neema kama hiyo, nimewaghufiria.
Lakini hakika huo mnadi unapita katika masaa yale walioafikiwa katika kiwanja cha Arafa. Hii ni neema kubwa sana.
Allah, subhanallah.
Neema kubwa sana.
Haya, sasa tuje huku kwetu ambapo pia hatukufishwa moyo, tukapewa uchangamfu, tukapewa haya masiku 10 ya kuwa huku siku ya Arafa na sisi tunafanyaje?
Naam. Kabisa. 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 Tufunge, tufunge.
Tunafunga kwenye saumu ya Arafa. Ehe, nkusamehewa dhambi miaka mingapi?
Kabisa kabisa. Miaka waliopita na mwaka unaokuja kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Miaka miwili hiyo.
Miaka miwili.
Hebu niambie, mwaka mmoja ulotupicha sisi huwa mvioja vingapi tulivyovifanya, lakini ukaambiwa atakusamehe zote.
Naam. Kabisa kabisa.
Na
Tena hapa ustadhi umenikumbusha kitu kidogo, nikukate samahani.
naam, naam,
Ukija katika hadithi ya Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia man sama Ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yaliyotangulia.
naam. Imanan ma taqaddama min iliyotangulia.
Ukija katika masiku haya matukufu, siyami yaumi Arafa, Mtume anasema kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume, anasema ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu.
Ma taqaddama imepatikana nayo baadahu.
Umeona katika matukufu kule tumepewa Ramadhani na matukufu haya yamekuja katika Dhulhijja, kwamba Allah kwa yule ambaye hakwenda haji akifunga somo ya Arafa kama alivyosema Mtume, ni somo ambao anatarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba aliyefunga lillahi atasamehewa madhambi yaliyopita mwaka uliopita na madhambi ya mwaka unaokuja.
Naam. Subhanallah. Naam.
Wallahi hizi ni neema Mwenyezi Mungu ametupangia kwa matabaka.
Naam, naam. Allahu akbar.
Wale waliokwenda kule wamepewa yao matukufu matukufu, watarudi pangine kama ilivyokuja katika hadithi, kama siku waliozaliwa.
Na huku kayaumin waladathu ummu. Sahih.
Na hawa nao hawapati kama zile, lakini pia hawakukoseshwa. Wameambiwa madhambi yenu ya mwaka uliopita yamesamehewa na mwaka unaokuja.
Naam.
Kwa hiyo hii ni fadhila kubwa sana ustadhi katika amali hizi.
Kisha ona shekhuna, twapaswa sisi Waislamu shekhe, ikiwa wastahiki kuwa na matarajio,
Naam. Naam, naam. Tarajio, naam.
sisi ni wakuwa namba ya kwanza kwa picha zile tunazoonyeshwa na Allah tabaraka wa taala.
Kabisa. Naam.
Hebu tutukue mfano, kuna kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo hapo pana Lailatul Qadr.
Naam. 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 Kabisa.
Lailatul Qadri sifa yake kaja khairum min alfi shahr.
Khairun min alfi shahr.
Sasa angalia, ni wasfu umekuja, usiku wenye cheo ni bora Wa kama aliyefanya ibada ya miezi 1000.
Naam. Naam. Naam.
Sha ukisoma sura sa inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun tanazzalu
Ma adraka Lailatul Qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruh
biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr.
rabbihim min kulli amrin salam hatta matla'il
Hiyo ni ya kuhusiana na kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani.
utukufu wa Ramadhani.
Angalia kwenye kumi letu hili la kwanza la Dhulhijja, Mwenyezi Mungu hujifakhiri kwa malaika kwa kuambia hasa wametoka hawa kila upande, wamejikusanya katika makawanja na huku wanafanya istighfari na kutoa statement ya moja kwa moja na washuhudisha kuwa ni
Hija kabisa na ya Arafa na kabisa. Hii ni neema kubwa sana.
neema kubwa sana. Na kwetu huku kwenye makumi tumeona zile neema zake.
Ina maana utukufu wa siku hiyo ya Arafa, ndipo pale Mtume aliposema alhaju Arafa. Lau mtu ataikosa ile ni kwa amekosa mengi sana ha?
Hasa imagine, hapa ndipo pa kufikiria sana, maana katika manasikul haji si Arafa peke yake, au sivyo?
Kabisa. Na peke yake kabisa kabisa, na nafsi imemtaja Arafa peke yake.
Lakini angalia, ikaja ikafanyiwa takhsisi ya hija yote kuwa ni Arafa, kwa kiasi ambacho ukayafanya yote utahesabiwa umefanya manasikul haji, umekosa Arafa, huna hija.
Naam, kabisa, ndio haji imepotea yote. Ndio kaona kule hata wale wagonjwa ambao wako mahospitali kwa dhiki ya maradhi tofauti tofauti, pengine kwa mahospitali, lakini siku Arafa utapata Mamlakatul Arabia Saudia, ile wizara ya haji inawaleta kwa maambulance, lazima waingie katika uwanja wa Arafa.
Ingia subhana.
Ina maana wasikose wale mahujaji utukufu wa siku kama ni siku kubwa sana,
Sahih, ni siku moja muhimu sana ambapo kwa upande wetu huu Sheikhana ni kuwa huwa amepoteza wakati na amehasirika mtu alokosa kuifunga pia ile Arafa.
muhimu sana. Naam, naam, kabisa kabisa, Arafa kabisa, sababu hajui pia atapata mwaka mwingine ambayo.
Tumefahamiana tena. Pengine na nukta moja tuwafahamishe wasikilizaji wetu ni kwa kuwa Arafa, siku ya Arafa ishike siku ya Arafa, usikose kabisa.
Naam, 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 Arafa kabisa.
Twakutoa wasiwasi kwao, wal ilmu inda Allahi tabaraka wa taala.
Naam, ndio, naam,
Maana Sheikh, Arafa ikitupita itakaokuja kuipata majaliwa na umri ndio huu.
kabisa kabisa,
Leo niache kuifunga mimi, haya ni masala muhimu sana Sheikhana, niatekiwe, manake kuna kuswadifu, mara Arafa iswadifu ni Juma, mara Arafa iswadifu ni Jumamosi.
naam, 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 kabisa,
Ndugu yangu, nakupa nasaha, isikupiche kwa kuifunga, maana uko kwenye siku ya Arafa.
naam, pita siku kabisa, naam,
Mengine ni mengine, wasomi wetu watawabainishia, lakini kwenye kila jambo ambalo ni kheri nyingi kwako lisikuata.
ndio kabisa, sio la kwanza kabisa kabisa,
Maana mwaka uliopita na mwaka utakaokuja, mwaka utakaokuja hujajijua utakalolifanya min khairin au shar, lakini sabaka ilmu Allahi tabaraka wa taala, kwa kuwa mustakbali wako una maovu kadhaa utafanya na una mema kadhaa utayafanya.
naam, naam, kabisa kabisa, au kabisa
Hayo maovu yote ameadhabiti, hujayafanya utayafanya, akakufutia hujayafanya.
naam, kabisa.
Jamani, hii ni moja katika neema kubwa Sheikhana.
Ni neema kubwa sana, neema kubwa, neema kubwa.
Naam.
Katika hizi amali zingine ambazo mbali na ndugu zetu waliko haji kule wanatekeleza haji, umra, tawafu, sa'i, wana siku ya nahri, siku ya kuchinja, wana siku ya Arafa kama ulivyoeleza. Lakini ukija katika amali zingine ambazo pengine sisi na wao tunaweza kushirikiana, kuna amali kama at-tauba wal istighfar, kuna amali za silatul arhami, kuunganisha kizazi, kuna amali kama tilawatul Qur'ani ambazo sote tunaweza Kushirikiana na kuna amali kama za adhkar tunaweza kushirikiana. Nakumbuka kuna hadithi Fadilatu Sheikh Al-Albani ameitaja katika Irwaul Ghalil, ikiwa sitakosea hadithi nambari 651 hivi, kauli ya Ibn Umar na Abu Huraira katika masiku haya matukufu, katika zile amalu salih ambazo wao walikuwa wakizifanya, mmoja walikuwa wakitembea masokoni na wakipiga takbir, na Waislamu wanapowasikia maswahaba hawa matakatifu, mwanzo wapokezi wa hadithi Ibn Umar, Abu Huraira wakipiga takbir na maswahaba na wao wakipiga takbiri pamoja na wao sokoni.
Naam. Sawa. Naam. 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 Naam.
Hili likionyesha kwamba ni masiku ya kutukuzwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar.
Sasa niliposoma hadithi hii Shekhe, nimepata wanavyuoni wanataja faida nyingi ambazo zinapatikana katika hadithi kama hii.
Naam.
Kwanza nimefahamu kwamba hii ni sunna ambayo watu wameigura kama imezikwa kabisa.
Imezikwa, haijulikani.
Si rahisi kuona hata sisi maduati kwamba tunaweza kufanya jambo kama hili. Tunakomea takbira za siku ya Idi msikitini,
Na pengine ukajaribu, ukajaribu, itaonekana mambo gani sasa takbiri masokoni.
utaonekana masokoni, lakini ni jambo ambalo limefanywa na wema uliopita na Waislamu wakaitia takbir. Na hata pia wametaja katika zile faida ni kwamba ni wajibu watu kama wale pia wapate dawa wakiwa sokoni, watu wanafanya kazi zao za kuuza na pengine kumtaja Allah, kuleta adhkari, kumswalia Mtume na hizo takbir waweze kuzileta. Mwanzo ni kuonyesha hizi ni siku special, kwa sababu takbiri zinatakiwa ziendelee katika masiku kama haya bora. Mbali na hizo stadi, amali zingine ambazo ni za kheri unahusia watazamaji wetu wakithirishe kufanya katika masiku kama haya ni kama amali zipi?
Naam. Tayib. Kwenye amali nyingi kama jinsi ulivyogusia, hebu kwanza pia ni wape wasikilizaji wetu siri moja.
Naam. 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 Naam, naam.
Wallahi ndugu zanguni, Sheikhana, siri ya kulipwa ni mtu kutenda.
Naam. Kabisa.
Mafhumu?
Kabisa.
Hakuna hukutenda ulipwe bila matendo.
Ulipo. Kabisa.
Allahumma, ilmu ya Mungu ndiyo iliyochangulia na kukujua shauku yako kwa lile utakalokulitenda, kadari kapicha nawe.
Naam. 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 Naam.
Lakini Allah tabaraka wa taala ajua ya kwamba alikuwa ataka kuchenda mukhlisan lillah, hapo ujira sampuli nyingine.
Naam. Kabisa. Utapatikana.
Lakini wewe zuia kwamba chenda ulipwe.
Naam. Kabisa.
Sasa kabla ya kueleza na hizo amali nyinginezo, Sheikhana, hii siri pengine tuwafunulie wasikilizaji wetu kwenye hiki kisa cha Ibrahim, ambako kisa cha Ibrahim hakituepuki kwenye kikao chetu hiki,
Naam. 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 Ibrahim. Na ni jambo lililofanyika katika masiku haya bora kabisa kabisa kabisa.
au si halituepuki.
Sa?
Iweje na ni hii iweje?
Naam.
Nimeulizia kiswali ili tuwe na ufafanuzi, si ile suul adab kuuliza kwa nini iwe hivyo kwa alilolipitisha Mungu.
Naam. Naam. Kabisa.
Lillahi alhikmatul baligha.
Kabisa kabisa.
Alijua Mwenyezi Mungu sabaka ilmuhu ya kuwa wa kuchinjwa mbuzi Sinan si Ismail, lakini haikutoka amri fi awalil amr kuambiwa Ibrahim tenda mbuzi, chinja mbuzi, akaambiwa chinje mwanao, lakini mwana asichinjwe, akachinjwa mbuzi.
Naam. Mbuzi. Kabisa. Naam. Aenda kamchinja moja kwa moja. Kabisa. Naam. Mwanao. Naam.
Hapa kuna vitu gani vilivyofichika? Tukiangalia wasomi wetu ni kwa kuwa aliamrishwa, kwa sababu ndoto za mitume ni wahi.
Naam. Naam. Ni wahi kabisa.
Ndipo akasema inni ara fil manami anni adhbahuka fandhur madha tara.
Manami anni
Mwana alipoambiwa hivyo moja kwa moja akakubali, akamwambia ya abati faal ma tu'maru satajiduni insha Allahu minas sabirin.
insha Allah.
Baba akazidi shauku ya kuwa amepata nguvu kwa mwenye kutendewa, kumpa nguvu mwenye kutenda.
Naam. Naam.
Wasikilizaji, hapa chukua point moja.
Naam.
Ibrahim alitoka na mwanawe akamlaza chini, mwana akasema ya kusema na mbaba yule, na maneno ya mwana alikuwa mazito, Lakini pia yakimpa moyo tekeleza amri.
Naam. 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 Mazito. Naam. Naam.
Na Ibrahim kakiweka kisu hivyo kwenye shingo.
Kabisa.
Kwa hivyo kule kuchukua kisu kukiweka kwenye shingo, kuchukua kisu ni kitendo, si kitendo?
Naam. Ni kitendo tayari.
Alikuwa ataka kutenda lipi ndugu yangu Ahmed?
Lile aliamrishwa Mwenyezi Mungu.
Akashikwa mkono hapo hapo, akamwambia ya Ibrahim qad saddaqta ruya inna kadhalika najzi.
Subhanallah.
Sasa inna kadhalika najzi yatupa ufahamu wal ilmu inda Allah ya kuwa kulipwa kwa kutenda
Naam. Allah. Naam. Naam.
wallahi ni kubwa sana,
Na hapo umesema kitu, kwa sababu kama ulivyotanguliza ni kwamba kwanza tutende ndio tulipwe kabisa.
ndio tulipwe. Sasa kama ni ilmu llahi alladhi sabaq, hilo lajulikana, na ilikuwa limechangulia ya kwamba kondoo ama mbuzi ndiye mwenye kuchinjwa, lakini mbona alimpa amri ili atende, alipe kwa kutenda.
Naam. Kabisa kabisa. Kuchinja amri amchinja mwana atende kabisa kabisa.
Wajua kuna mfano wakati mwingine wazee wetu wakitupa Sheikh Ahmad, mfano tumewekewa sinia twala pamoja, hayo ni maarufu kwetu.
Mashallah. Naam, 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 ndio ndio,
Kala kama sisi wapambe pambe wa siku hizi, wali tutauwatata hapa hapa, umefahamiana?
ndio ndio,
Mzee hawi mkali, taichukua ile sinia taifuta pako tena, na huku honena, akaambia hapana, siwezi kwenda kutupa nguvu zangu.
ni ataifuta angu
Ina maana gani?
maskini
Ina lile ulilolitenda walithamini.
walithamini walithamini.
Tumefahamiana? Sasa sema hizi nguvu zangu, nguvu kwa kutenda. Hata hivi sasa ndugu yangu Ahmed Lali, atoke mtu hivi sasa tu atie mkono mfukoni akupe shilingi 10,000 tukuwa zikusaidie, na mwingine ende akapokea shilingi 10,000 baada ya kuwasha njenge ya mdosi nyumba yake.
Naam, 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 ndio
Zile 10,000 ulizozipokea ndizozipokea tukuwa zikusaidia, na zile nilizozipokea kwa jasho langu ni tofauti.
tofauti tofauti, cha bure ukijali.
Sasa hapa takatofahamu ya kwamba kulipwa kwa kutenda pia hakuwi sawa na ofa uliopewa.
Naam, naam, kabisa kabisa kabisa,
Naam. Kwa hivyo ndipo katika hizi siku 10
yapatikana kitendo kama hicho.
yapatikane matendo, iwe ni ibada ya wewe kutenda.
Naam,
Huyu hajiwezi, mpe.
sadaka. Naam,
Huna cha kumpa, njoo mliwaze.
mliwaze kabisa.
Umefanya ibada ya kimaneno. Maana ukenda kwenye ibada ya kivitendo kwenye siku tulizo nazo hatukosi kitu, nziada malipo.
Naam, kabisa kabisa kabisa.
Bali ukikosa na hukosi ibada ya kutenda, ibada ya maneno, tutakosa kitu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waqulu qawlan sadida.
Naam, kabisa,
Hayo tukipata katika mwezi tulionao, imagine yuslih lakum, natija sinatija, wa yaghfir lakum, hayo maghfira tunayoyataka yanayopatikana pande zote.
amala kabisa, natija kubwa sana. Lakum dhunubakum kabisa kabisa,
Waman yutii llaha faqad faza fawzan adhima.
wa rasulahu faqad faza fawzan adhima.
Kwa hivyo amali ni nyingi.
Wallah.
Mfano, piga hatua kwenda kungojea jamaa.
Naam, kabisa.
Tena mimi nikwambie kitu, pengine utashangaa ndugu yangu, lakini hakuna la ajabu katika safari ya maisha yetu.
Naam, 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 kabisa. Naam, naam,
Siku zote mimi na nilipofika kwenye kiwango nilichofika, si nilikuwa nikisema thawabu za kuinua mguu upate daraja, ukiteremsha mguu futwe dhambi, mkwenda tu msikitini.
naam, naam, naam,
Wallahi alladhi rafa samaa bila amadin, tukiwa kwenye saumu za kifanya hivi, mara nikaenda kuona katika kutwalii kwangu walipa thawabu za kwenda kutenda na walipa baada ya kutenda ile kurudi kwako.
naam, wallah. Naam, na kabisa za kutenda kurudi kwako hizo ni
Sasa hapo tufanye mukarana huu.
kabisa.
Umetoka hoteli uenda kuwahi 100,000 na warudi, jemeni,
Naam, Makkah al-Mukarrama, Masjid al-Haram. Naam, warudi tena hoteli, na ni hatua
na ni hatua itakuwa ni kiwango gani kikubwa cha aina gani?
ule ni musimu wa kwenda kuokota.
Asituate Mungu. Nani mulioko hapa kwenye hizi hizi siku, kwenda kwenu kurudi kwenu zote hamutonyimika kitu chochote.
Hapo nikumbusha kuna kisa kimoja nilikisikiza mmoja akisema Bwana mmoja alipokwenda kule kwa siku aliyojaliwa kubaki katika siku 20 kama ni mwezi, aliposema aliporudi kwetu ambaye aingia msikitini, asema mansu nazo za kutosha mpaka nyinyi mkizikomboa zile swala nilizozipata kule, basi mtakuwa mmechelewa sana.
Naam. Nazo. Subhanallah. Ndio.
Kwa hiyo mimi sasa ninazo za ziada.
Subhanallah.
Akatia break katika visa kama hivi
Kwa kuona malaki.
kwa maana malaka
Allahu akbar. Shekhe, yani fadhila za Mungu kwetu ni nyingi sana.
wallahi
Ni kama kusema ya kuwa wewe waweza kupewa ujira wa jihadi na huko vandani,
kabisa kabisa, naam kabisa kabisa, wallahi
litakuwa mbali la kupewa ujira wa hija na tuko zetu Kenya.
wallahi akbar, wallahi akbar
Yani kitu ni nia ya mtu, na nia ya mtu ukweli wake anaojua ni Mwenyezi Mungu.
kabisa, naam, Allah
Al umuru bimaqasidi. Kwa hivyo mambo mengi, kwanza kuna hili la makosa.
kabisa kabisa
Nani hivi sasa ambaye hana makosa?
kabisa kabisa, na makosa kabisa
Sote hunuka makosa. Sasa ndizo siku zake zaidi, si kwa kuwa wajua tuna msemo usema ndo hija kufucha dhambi, ama neno kwanza taka, au pengine uwe na nia ulinenalo lifuatane na nia yako, lakini haina maana hapa huwezi kufuta dhambi.
kabisa kabisa, wallah, iya ndoka kweli, naam kabisa
Tunao makosa.
kabisa,
Wakati mzuri wa kurudi kwa Mungu ni kana pale ulipokuwa ukizungumza usema hata kurudi kwa toba si sawa kurudi kwa toba kwenye miezi mingine.
naam naam kabisa, kama miezi mingine kabisa,
Kwa hivyo ni mengi sana, lakini yale ambayo hukuyapacha yote, lakini angalao usiyakose yote.
naam naam
Naam.
kabisa kabisa. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jaula yetu hii tukufu katika masiku haya matukufu na shekhe wetu Sheikh Ali Bahero. Nadhani tumefaidika pa kutosha juu ya amali mbalimbali ambazo tufanye katika masiku kama haya, na ni masiku ambayo hujui mwaka ujao utajaliwa tena kuyapata. Tupatilize kwa ibada mbalimbali, kwa sababu ni masiku bora kama vile vile masiku bora yaliyoko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, bali katika masiku haya yamefadhilishwa zaidi ubora wake katika masiku yale 10 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapa tumefika mwisho. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie yale tuliyozungumza yaingie katika nyoyo zetu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.
Kwa hakika jueni, hayo tutawaletea, pamoja tushikaneni, hajali kuendelea. Twamshukuru Jalia Ilahi Mola Rabbana kuweza kutuletea TV yetu ya Sunna, sasa tunajivunia kwa marefu na mapana. TV bora na ya maadili inayotupa yaliyo ya